Uzinduzi wa ripoti ya tatu ya lishe ya dunia ambayo ina lengo la kutoa taarifa kuhusu hali ya lishe duniani na kutathmini suala hilo ili kutafuta namna ya kukabiliana na tatizo la lishe duni. Akizungumza kabla ya kuzindua ripoti hiyo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wadau mbalimbali wa lishe kushirikiana na serikali ili kupambana na madhara yatokanayo na utapiamlo.
Akitoka shamba anarudi na mzigo wa kuni na mtoto mgongoni, akifika kutwanga mpunga, mahindi nini kuna msubiri, au kwenda mashine kuna msubiri kusaga unga, arudi atengeneze ugali, afue. Yani all this zina mnyima nafasi ya kuconcentrate kwenye masuala ya lishe bora kwa familia yake. Kwa hiyo wote tukiwajibika tutampunguzia mama mzigo na atafanya kazi anayopaswa kufanywa kuhakikisha lishe bora kwa familia yake.
Aidha, Makamu wa Rais amesisitiza umuhimu wa kutoa elimu ya lishe bora kwa akina mama wajawazito ili kulinda afya ya mama na mtoto. Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amesema wizara yake itaelekeza nguvu zaidi katika kutatua tatizo la lishe duni.
Ninachotaka kukuthibitishia kwamba sisi ambao mmetupa dhamana hii ya kuwasaidia, tutaongeza jitihada kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la utapiamlo katika nchi yetu.
Uzinduzi wa ripoti ya tatu ya lishe ya dunia umeandaliwa na Jukwaa la Lishe Nchini PANITA kwa kushirikiana na mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali, ambapo kwa mwaka huu ripoti hiyo ina dhamira ya kutokomeza utapiamlo ifikapo mwaka 2030. Leah Mushi, TBC, Dar es Salaam.